Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati zengwe likianza kwa kocha wa Dar es Salaam Young Africans Mohamed Nasruddin Nabi, ambapo tetesi zinadai kuwa amepewa mechi mbili tu na akishindwa hapo atafungashiwa virago vyake arudi zake kwao. Mtihani kwa Nabi unaanzia Nigeria na kumalizikia na mechi ya kibabe dhidi ya watani zao wa jadi Simba Sports Club katika mchezo wa Ngao ya Jamii hapo Septemba 25 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Endapo Nabi atapigwa na Simba Sports Club, basi itakuwa ndio mwisho wake katika timu hiyo ya wananchi. Wakati huo huo, kocha aliyewahi kuhudumu katika timu hiyo ya wananchi Papa Mwinyi Zahera ametoka kikosini hapo na inaarifiwa kuwa sasa amepewa jukumu la kumsaidia kocha Nabi huko nchini Nigeria. Mwinyi Zahera ambaye ana mapenzi makubwa na Dar es Salaam Young Africans, wiki hii atatambulishwa Yanga kama mkurugenzi wa ufundi wa soka la vijana, lakini uongozi umemshauri amsaidie kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Nabi kwenye mechi ya ugenini dhidi ya Rivers United. Zahera mwenyewe amekiri kuwa ilikuwa lazima wapate wakati mgumu kucheza na Rivers katika mechi ya kwanza, kwani hawakuwa pamoja na wachezaji wote kufanya maandalizi kama ilivyokuwa kwa wapinzani wao. Endapo kocha mkuu Nasruddin Nabi atafurushwa kunako mitaa Jangwani, basi Mwinyi Zahera huenda akachukua jukumu la kukinoa kikosi hicho alichowahi kukifundisha akiwa na kina Makambo na kuweza kufanya tu vizuri. Basi tusubiri na muda huwa hauongopi. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.